Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu cha Sunanu At-Tirmidhi. Sawa, tupo katika hadithi ya 25, babu fi tasmiyati inda alwudu'i. Huu mlango unahusiana na kupiga bismillah wakati mtu anatia udhu. Qala Imamu At-Tirmidhi rahimahullah, hadathana Nasr ibn Ali wa Bishr ibn Mu'adh al-Aqadi al-Basri qala hadathana Bishr ibn al-Mufaddal عن عبد الرحمن بن حرملة عن أبي ثفال المري عن رباح بن عبد الرحمن بن أبي سفيان بن حويطب عن جدته عن أبيها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، أسمى nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, udhu hausihi kwa yule ambaye hakusema bismillah. Sawa. Wa fil babi an Aisha wa Abi Hurairah wa Abi Sa'id al-Khudri wa Sahl ibn Sa'd wa Anas. Qala Ahmad, Ahmad yasema, la a'lamu fi hadha al-bab hadithan lahu isnadun jayyidun. La a'lamu fi hadha al-bab, mimi sijui katika huu mlango unaohusiana na maudhui hii ya kuwa udhu hausihi mpaka mtu asome bismillah. Sijui hadithan lahu isnadun jayyidun, hadithi ambayo sanadi yake iko vizuri, mimi sijui. Nadhani hayo yote yanatufunza kwamba walikuwa wakisahihisha hadithi kwa mujibu wa nini? Wa sanadi. Wala hili halikuwa ni jukumu la watu maalum. Wale waliokuwa wanajishughulisha na ilmu basi walikuwa wanauelewa kwa kadri ya hali, walikuwa wakijitahidi wafahamu sanadi zilizokuwa sahihi na ambazo sio sahihi. Waqala Ishaq, anasema Ishaq, in taraka tasmiyata amidan. Waqala Ishaq, na akasema Ishaq, in taraka tasmiyata, ikiwa mtu ataacha kupiga bismillahi amidan, kwa kusudi, aada alwudhu'a, atarejea kutia nini? Kutia udhu. Wa in kana nasiyan, ikiwa kasahau, au mutaawilan, au anahisi inafaa kupiga bismillah. Tuko pamoja? Na vile vile anaweza mtu kuacha kupiga bismillah, yani mutaawil ni yule anayeona kwamba hali zote mbili zinafaa, ajezaahu, hili litamtosheleza. Tushaye kuzungumza hili Buthaina. Kwa hiyo leo ndo tunazikuta kauli zenyewe. Ishaq ibn Rahawayhi anasema, Ishaq ibn Rahawaih, intaraka tasmiyata, ikiwa mtu ataacha kupiga bismillahi amidan kusudi, aada alwudhu, atarejea kutia udhu, kwa sababu iko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema tawaddau bismillah, tieni udhu. Kwa hiyo je, ile amri ala maana alwujub ina maana ya wajibu? Ili amri iwe haina maana ya wajibu, wao wapate hadithi mfano ya Uthman, hadithi ya Ali na hadithi nyingine za masahaba, katika yale walioyasema masahaba kuwa hivi ndivyo Mtume alivyoelekeza, wao hawakutaja albasmala wakati wa kutia nini udhu. Lakini kwa sababu bismillah ni sunna kwa hadithi nyingine, ina maana ukiacha kusudi, maanake umeacha muongozo ambao ni thabiti, mpaka usahau au uhisi kuwa kuna uwezekano ikawa ni sahihi au si sahihi. Tunafahamu sijui vizuri, yani jambo lilokuja kwenye sunna, utekelezaji wako wewe, ukisema mimi hili nina uwezo wa kulitekeleza alafu silifanye, hili ni kosa. Tuko pamoja? Na ili ule wajibu uondoke, maana yake kuna kitu ambacho kinatoa ile amri katika wajibu na kinaipeleka katika namna nyingine ambayo haya yanaitwa qarain katika taaluma hizi za kiusuli. Tuko pamoja? Kwa hiyo sio kwamba Ishaq akazungumza, kwa sababu iko athar inajulisha Mtume asema watu waseme bismillah, lakini vile vile Uthman kasifia uzu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa wudu'i hadha, yote atakayetia udhu wangu huu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa kilichotangulia katika dhambi yake, alafu hajataja basmala. Ali ibn Abi Talib na wengine hawajataja basmala. Ina maana hii ni ishara ye bismillah ilikuwepo au haipo, na kama walifundisha kwa nini wasitaje basmala? Ndio maana wengine wanaona bismillah sio wajib.
Lakini kwa sababu iko hadithi inayofundisha ni katika mambo ya sunna, na bila shaka katika mambo ya sunna ina maana, na wengine wanaleta itakuwa ni jambo lilikuwa limezoeleka, maana yake limezoeleka. Tushafahamiana vizuri. Sasa kwa sababu hakuna ile amri ya uwajib, ndio maana kuna kauli tofauti. Lakini ukiacha kusudi, maana yake we umekusudia kuacha sunna, udhu wako si sahihi, kwa sababu bismillah katika mambo ya udhu katika baadhi ya hadithi ni miongoni mwa miongozo. Wewe ukaiacha kusudi, maana yake umeacha muongozo wa kukamilisha udhu wako, bora urejee. Tuko pamoja? Sababu hadithi si imesema man tawadda kama umira. Hadithi imesema man tawadda kama umira. Sasa umeamrishwa alafu ukaacha kusudi, ima usahau au uhisi kuwa naweza nikapiga hakuna tatizo na naweza nisipige. Na hapa ndipo anapotoka yule mtu anahisi chooni, bwana mimi nisifanye nini chooni, mimi nisipige bismillah. Na mwingine akaona Allah tabaraka wa taala adhukuriwa kwa moyo na ulimi, mimi nitaipitisha katika moyo wangu madam sitamki. Kuna hali tofauti tofauti, wallahu tabaraka wa taala ala. Masala ya furu' katika upande wa fiqh, hivi ni vipengele, kuna kitu kinaitwa furu', mambo ni vipengele vingi vinavyohusiana na maudhui fulani. Qala Muhammad ibn Ismail Bukhari ahsanu shay'in fi hadha albab hadithu Rabah ibn Abdurrahman. Sawa, hadithi ambayo iko afadhali. Asema nani? Muhammad ibn Ismail, na huyu wamekhtalifiana ahlul ilmi juu ya usahihi wake. Tumeelewana vizuri. Haya, wa Rabah ibn Abdurrahman an jaddatihi an abiha, maana hiyo ni sanadi. Wa abuha Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufaili wa Abu Thifal al-Murri ismuhu Thumama ibn Husayn. Tulisema haya hatuyazungumzie. ورباح بن عبد الرحمن هو أبو بكر بن حويطب، منهم من روى هذا الحديث فقال عن أبي بكر بن حويطب فنسبه إلى جده. Sawa, كويس. Muhimu ni kuwa yani kuna mambo tutakuja kuyazungumza kwa sababu hivi vitabu tunamuomba Allah tupe umri, tunatarajia kuvisoma mara nyingi, kwa hiyo tutavichagulia manhaj ya kusoma. Sasa hapa tunasoma tu matni. قال إمام At-Tirmidhi رحمه الله: حدثنا الحسن بن علي الحلواني قال حدثنا يزيد بن هارون عن يزيد بن عياض عن أبي ثفال المري عن رباح بن عبد الرحمن بن أبي سفيان بن حويطب عن جدته بنت سعيد بن زيد عن أبيها عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. سواء. باب ما جاء في المضمضة والاستنشاق. Masala yanayofungamana na madmada. Madmada ni kusukutua, istinshaq ni kutoa maji puani, istinshaq ni kuyaingiza, istinthar ni kuyatoa. Sawa, kwa istinshaq ni kuyavuta, istinthar ni kuyatoa. Hadithi ya 27 yasema hadathana Qutaybah, asema Imamu At-Tirmidhi rahimahullah, hadathana Qutaybah qala hadathana Hamad ibn Zaid وجرير عن منصور عن هلال بن يساف عن سلمة بن قيس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أسمى مسلم صلى الله عليه وسلم: إذا توضأت utakapotia udhu fantathir, penga. Ili upenge lazima ufanye nini? Lazima uingize, sawa. Kwa hiyo maana yake in al-istindhar sio al-istinshaq, lakini haiwezi kupatikana al-istinthar mpaka ipatikane nini? Al-istinshaq. Hiyo madmadha iko wapi hapo ya jamaa? Kwa sababu baadhi ya ahlul ilmi wanazungumza kuwa al-madmadatu wal-istinshaq inakuwa bikafin wahidin, yani ukichota maji hapo hapo unatia puani, hapo hapo unatia mdomoni, hapo hapo unatia mdomoni, kwanza unatia puani. Kwa hiyo inakuwa kwa mchoto mmoja al-madmadha. Ndio maana hapa ilipotajwa al-istinthar ikaingia vile vile al-madmadha, kwa sababu baadhi yao wanaona kuwa ukichota kwa ajili ya mdomoni ndio hayo hayo ya puani. Hii tushafahamiana vizuri. Maana yake hiyo al-madmadha ipo hapo hapo katika al-istinthar na al-istinshaq imo ndani ya al-istinthar. Fa idha istajmarta wa idha istajmarta fa autir, na utakafanya al-istijmar kujisafisha kwa jiwe, fanya nini? Fanya witira. Sawa. Fi al-bab an Uthman wa Laqit ibn Sabrata wa Ibn Abbas wa al-Miqdam ibn Ma'di Kariba wa Wa'il ibn Hujr wa Abi Hurairah. Hadithu Salamah ibn Qais hadithun hasan sahih. Anasema wakhtalafa ahlul ilmi, wamekhtalifiana ahlul ilmi fi man taraka al-madmadata, Kwa yule ambaye kaacha kusukutua, wal istinshaqa, na kaacha kupandisha maji puani, kapenga. Faqalat taifatu minhum, kuna kundi miongoni mwao. Umeona faida ya Tirmidhi, anatuletea habari za wakati huu. Idha tarakaha fil wudhu'i hatta salla, kama mtu atatia udhu alafu akaacha mpaka akasali, aada, atarejea. Sawa, maana yake udhu utakuwa haukukamilika bila shaka. Kama udhu haukukamilika, ina maana huyu swala haijakamilika. Idha tarakaha, atakapoacha kupandisha maji puani na kupenga, akaacha kusukutua huyu fil wudhu'i, wakati atia udhu, hata sala, mpaka kasala, aada, atarejea. Warau dhalika fil wudhu'i wal janabati sawaan, katika udhu na janaba sawa. Ukikoga janaba hujasukutua na kutia maji puani ukapenga, mzee, unatakiwa urudi tena. Maana hilo jambo wao wameona hivyo. Tuko pamoja. Wabihi yaqulu Ibn Abi Laila. Ibn Abi Laila ni katika matabiina wakubwa, kina Alqama tabaka namba 2. Wa Abdullah ibn Mubarak, huyu sahibu wetu maarufu namba 8. Wa Ahmad wa Ishaq namba 10. Kwa hiyo hapo kuna kauli ya tabiina, kuna kauli ya nani? Mtu katika atba tabiina, alafu kuna kauli ya mtu katika atba tabiina. Hawa ndio salafu saleh wote wapo, labda sahaba tu hapo ndio hatujamuona. Wa Ishaq tayari tushamuelezea. Kwa hiyo hiyo kauli ya watu wangapi? Ibn al-Mubarak, Ahmad na Ishaq na Ibn Abdurrahman ibn Abi Layla. Sawa. Waqala Ahmad, wakasema Ahmad, al-istinshaqu awkadu min al-madmadati. Haya, sasa tunakuja kufadhilisha baina ya vitu viwili. Al-istinshaq, ile kupandisha maji mtu akapenga, ni jambo lina mkazo zaidi kuliko kusukutua. Qala waqala taifatu min ahli al-ilmi, wakasema kundi jingine katika wale watu wenye elimu, yuidu fil janabati, katika janaba atarejea, wala yuidu fil wudu, katika wudu harejei. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa baadhi ahli al-Kufa. Sufyan ath-Thawri ni katika watu wa Kufa na wengine watu wa Kufa. Yani Sheikh wetu alipokuwa akipita sehemu kama hizi kwenye Tirmidhi alikuwa akisema ni madhhabi ya Hanafia, wale wa asili watu wa Kufa. Wao wanaona kwamba katika janaba atarejea, lakini katika udhu hapana, maana janaba inabidi arudi, bado jambo la janaba halijatoka. Waqalat taifa, na kundi jingine likasema la yuidu fil wudhu'i wala fil janabati. Hawa wao unaweza ukasema yani wao wamekwenda katika hali ya chini zaidi. Hapa aliyekuwa ni mutawassit ni Sufyan katika yale mambo mawili, anaona moja sawa, moja hapana. Waqala taifa, kundi jingine likasema la yuidu fil wudhu'i wala fil janabati, harejei katika udhu wala janaba, liannaha sunnatun min an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hii ni sunna, fala tajibu al-i'adatu ala man tarakahuma fil wudhu'i wala fil janabati, sio wajibu mtu kurejea atakayeacha kusukutua na kupandisha maji puani na kupenga katika udhu wala katika janaba, si lazima kurejea. Wa huwa qaulu Malik wa Shafi'i, hii ni kauli ya Malik pamoja na nani? Hapa unachukua vile vitu vibichi, vile vitu vibichi, maana yake Tirmidhi ni katika wanawazuoni wakubwa wanaohusika na kauli za ahlul ilm. Ukitaka uelewe kauli nyingi za maulama kuna machimbuko yake, kauli za salafu saleh. Mimi hapa nitataja mtunzi ambaye anataja kauli nyingi za ahlul ilmi min salaf, na nitataja kitabu ambacho kimetaja kauli nyingi za kifiqhi katika upande wa vitabu vya aqwali za ahlul ilmi, alafu nitataja kitabu ambacho kimetaja katika vitabu vya ahadith. Sawa eh? Ama mtunzi ni Ibn Rajab al-Hanbali. Ukitaka mimi nataka mtu ambaye anatumia kauli nyingi za salafu saleh, nitachukua mpaka nitaona kizunguzungu, ni Ibn Rajab al-Hanbali. Ama kitabu ambacho kimetaja kauli nyingi za kifiqhi ni kitabu kinaitwa Al-Ishraf cha Ibn al-Mundhir, mwanafunzi wake Imam wa Tirmidhi. Al-Ishraf ni kitabu kikubwa, lakini ndani yake kuna mambo mengi, kuna kauli za watu unaowajua na waliokuwa huwajui, waliokuwa mafukaha wakati huo, kauli za watu wa miji, wale mafukaha wa miji. Alafu na kitabu katika upande wa sunna, Musannaf ya Ibn Abi Shayba.
Na vitabu vingine vilivyokusanya kauli za matabiina, kauli za ahli ilmi alkibar. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukisema mimi nataka nifahamu kauli nyingi za ahli ilmi min as-salaf, lazimiana na vitabu vya Ibn Rajab. Ibn Rajab vitabu vyake vina faida, hata sharhi yake ya Arbauna Nawawiyya, Jaamiu' al-Ulumi wal Hikam, ni kitabu ambacho ndani yake kakusanya kitu kingi katika kauli, tafsiri yake Fathul Bari ya Ibn Rajab, ukiangalia tafsiri vile vile, ukiangalia vitabu vingi sana. Kwa hiyo mwanawazuoni ambaye tunaweza tukapata kauli nyingi za ahlul ilmi min salaf basi ni Ibn Rajab, mtu anaweza kutembelea vitabu vyake. Tupo katika hadithi nambari 28, ndio mlango wa 22, babu al-madmadati wal istinshaq min kaffin wahidi. قال إمام At-Tirmidhiy رحمه الله: حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا خالد عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن عبد الله بن زيد قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم، اسمع من لمونا صلى الله عليه وسلم مضمض واستنشق من كف واحدة. Sawa, alisukutua na akapandisha maji puani akatoa kwa kutumia nini? Kafin wahida, mchoto mmoja, kiganja kimoja. Fala dhalik thalatha, alifanya mara ngapi? Tatu. Kachota mara moja kwenye kiganja maji hayo hayo ndio katia kwa ajili ya kusukutua na kupandisha puani na kutoa. Sasa sawa. وفي الباب عن عبد الله بن عباس حديث عبد الله بن زيد حديث حسن غريب، وقد روى مالك وابن عيينة وغير واحد هذا الحديث عن عمرو بن يحيى ولم يذكروا هذا الحرف. Hawajataja haya maneno anna nabiy sallallahu alayhi wasallam madmada wastanshaqa min kafin wahidatin, wa inma dhakarahu Khalid ibn Abdullah wa Khalid thiqatun hafidhun inda ahli alhadith. Kuna mambo mengi hapo, lakini sisi ndio tuzungumzie. وقال بعض أهل العلم، baadhi yao katika ahli العلم wamesema almadmadatu walistinshaq min kaffi wahidatin yujzi'u, almadmadatu walistinshaq min kaffin wahidatin yujzi'u. Ahli العلم wamesema kusukutua na kupandisha maji puani na kutoa kwa kiganja kimoja, kwa mchoto mmoja, ukasukutua alafu ukaingiza maji puani ukatoa kwa mchoto huo huo, ni jambo ambalo linatosheleza. Sawa, yani maana yake ni kitu ambacho kwamba kinafaa. Sawa. Waqala ba'dhum yufarriquhuma ahabu ilaina, anatenganisha ni jambo linalopendeza zaidi kwetu, anatenganisha ni jambo linalopendeza zaidi kwetu. Waqala Shafi'i, Imam Shafi'i akasema in jama'ahuma fi kaffin wahidatin fahuwa jaizun wa in farraqahuma fahuwa ahabu ilayna, ikiwa atafanya mara moja ni bora kwetu, na ikiwa atatenganisha hilo jambo la pendeza zaidi kwetu. Tuko pamoja? Wale watu wa madhhabi ya Shafi'i hapo wanaona kama mtu kasimamia kauli moja Shafi'i anamweka sawa. Babu fi takhlili al-lihiyati, mlango azungumzia kupekenyua ndevu, ile mtu kuingiza vidole katika ndevu zake ili aguse ngozi ile ya kidevu. Qala Imamu At-Tirmidhi rahimahullah, hadathna Ibn Abi Umara قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبد الكريم بن أبي المخارق أبي أمية عن حسان بن بلال قال: رأيت عمار بن ياسر، أسمى لموت عمار، رأيت لمون عمار بن ياسر، عمار بن ياسر توضأ alitia udhu, fakhallala lihiyatahu, akazifanyia takhlil, kuzipekenyua zile ndevu. Faqila lahu, pakasemwa kuambiwa yeye, au qal, au akasema faqultu lahu, yani huyo aliyopokea asema nikamwambia, atukhallilu lihiyataka, je unafanyia takhlil katika ndevu zako? Qala, akasema wama yamnauni, kipi kinanizuia mimi? Walaqad raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukhallilu lihiyatahu. Sawa. Kwa mnasaba wa tukio kana kwamba Amar aashiria katika kutia udhu, sawa, lakini ujumla kana kwamba katika kukosha nini, kukosha ndevu. Lakini kwa sababu Tirmidhi kaleta haya mambo katika mazingira ya tahara na hadithi imekuja tawaddaa, alitia udhu, bila shaka ni katika kaifia za nini, katika kaifia za udhu. Tumeelewana? Haya, na maana mambo ya tahara hata mtu kupiga janaba anafanya. Qala Imam At-Tirmidhi rahimahullah, hadathna Ibn Abi Umar qala hadathna Sufyan an Sa'id ibn Abi Aruba an Qatada an Hasan ibn Bilal an Ammar an Nabi sallallahu alayhi wasallam mithlahu. Katika hadithi kuna mithlahu na nahawahu, kuna tofauti eh?
Ukiambiwa mithlahu maana yake hadithi kama ilivyo, nahwahu ina tofauti kidogo. Haya ni mambo ya msingi kuyazingatia. Ukija ukisoma kwenye kitabu kaambiwa hii Imamu al-Bukhari kaipokea na hawahu, Muslim kaipokea mithlahu, ujue kama Muslim kaipokea kwa tamko lile lile na Bukhari kuna tofauti kidogo. Hivi ni vipengele vya kuzingatia. Mimi mara nyingi tunaposoma na wanafunzi na kuwa na watangulizi au mukaddima wa hizi mustalahati na mapema kwa mujibu wa mimi nilivyofahamishwa au nilivyosoma. Wa fil babi an Aisha wa Umm Salamata wa Anas ibn Abi Awfa wa Abi Ayyub. Sami'tu Ishaq ibn Mansur yaqulu sami'tu Ahmad ibn Hanbal qala qala Ibn Uyayna, asema Ibn Uyayna lam yasma Abdul Karim min Hassan ibn Bilal hadith at-takhlid. Ibn Uyayna ndio yule Sufyani wetu huyo. وقال محمد بن إسماعيل أصح شيء في هذا الباب حديث عامر بن شقيق عن أبي وائل عن عثمان، وقال بهذا أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ومن بعدهم رأوا تخليل اللحية، وبه يقول الشافعي. وكتب كتي ودو sawa ndevu zake zile azifanye nini? Azitie maji sawa, asipekenywe pekenywe maji yafike kwenye kidevu. Waqala Ahmadu insaha ani takhlil fahuwa jaiz, kama tasahau haina shida. Waqala Isaka, Isaka asema kauli yake tunaikumbuka. Waqala Isaka, Isaka asema intarakahu nasiyan, akiacha kwa kusahau au mutaawilan ajzaahu. Tushatafsiri mfano wa maneno au kwa kuhisi inafaa kupekenywa ndevu, na vile vile nikiacha hakuna tatizo, basi maana yake hakuna shida. Wa intarakahu amidan a'ad, akiacha kusudi, kwa sababu hadithi ya Ammar inaonyesha kuwa Mtume alifanya nini? Alifanya, halafu yeye akaacha. Akiacha kusudi, basi maana yake atarejea kutia udhu, maana yake udhu utakuwa hujakamilika. Tuko pamoja? Hadithi ya 31 asema Imamu At-Tirmidhi rahimahullah, hadathna Yahya ibn Musa qala hadathana Abd al-Razzaq عن إسرائيل عن عمرو بن شقيق عن أبي وائل عن عثمان بن عفان أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخلل لحيته. Mtume alikuwa akifanya nini? Takhlil katika ndevu zake. Hadha hadithun hasanun sahihun. Muda wetu tumebakisha dakika 2-3. Hadithi hii ya masi inafika mpaka wapi? Tuimalizie na hii. Qala Imamu At-Tirmidhi rahimahullah, babu ma jaa fi masi ra'si, mlango wazungumzia kile kilichokuja kinachohusiana na kupangusa kichwa. Annahu yubda'u bimuqaddami ra's, mtu anaanza kupangusa mbele, ila muakharihi, kisha ndio anakwenda nyuma, haanzi nyuma kujia kwa mujibu wa mlango. Sawa. Imamu At-Tirmidhi asema hadathna Ishaq ibn Musa al-Ansari. Imamu At-Tirmidhi rahimahullah asema hadathna Ishaq ibn Musa al-Ansari qala hadathna Ma'n qala hadathana Malik ibn Anas an Amr ibn Yahya an abihi an Abdullah ibn Zaid anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam masaha ra'sahu biyadayhi, Mtume alipangusa kichwa chake kwa mikono yake miwili. Fa aqbala bihima wa adbara, fa aqbala bihima, akaanza mwanzo wa kichwa, adbara, kisha akaenda nyuma. Bada bimuqaddami ra'sihi, sawa, alianza mbele ya kichwa chake. Thumma dhahaba bihima ila qafahu, mikono akaipeleka mpaka kwenye kichogo. Thumma radahuma, kisha akarejesha mikono hiyo, hata raja, mpaka akarudi, ila almakani alladhi bada minhu, pale alipoanza kupangusa. Thumma ghasala rijlaihi, kisha ndio akakosha miguu yake miwili. Wa fil babi an Muawiyah wal Miqdam ibn Ma'di Kariba wa Aisha hadithu Abdullah ibn Zaid asahu shay'in fil babi wa ahsanu, wa bihi yaqulu ash-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Tuko pamoja hapo? Dakika moja bado imebakia. Dakika moja imebakia. Mlango wa 25, qala babu ma jaa annahu yubda'u bimuakhari ar-ra's. Mlango unazungumzia mtu anaanza nyuma ya kichwa. Hadithi ya 33, Imamu At-Tirmidhi asema rahimahullahu, hadathana Qutaybah qala hadathana Bishr ibn al-Mufaddal عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الربيع بنت معوذ بن عفراء أن النبي صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم مسح برأسه مرتين, alipangusa kichwa chake mara mbili. Baada bimuakhari ra'sihi, alianza mwisho wa kichwa chake. Thumma bimuqaddamihi, kisha mbele. Wa biudhnaihi kiltayhima, na akapangusa masikio yake yote. Dhuhurihima wa butunihima, Sawa, nje na ndani. Hadha hadithun hasan, Tirmidhi yasema hasan, wa hadithu Abdullah ibn Zaid asahu min hadha wa ajwadu isnadan. Sawa. Kwa anasema ni sahihi zaidi na sanadi yake iko vizuri zaidi. Waqad dhahaba ba'd ahli al-Kufati ila hadha al-hadith, baadhi watu wa Kufa wametumia kupangusa kwa hadithi hii, minhum Waki' ibn al-Jarrah, kama Waki' ibn al-Jarrah katika atba'u at-tabi'in. Sawa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo bila shaka tukikuta kuna kauli za ahlul ilmi, mbona kuna hivi, maana yake kuna watu ambao walizitumia hizi kauli. Takuja kuendelea kwa sababu mlango wa kupangusa kichwa bado unaendelea. Sawa eh? Masuala haya kupangusa kichwa bado yanaendelea, na tutakuja kuendelea katika mlango wa 26 hadithi ya 34. Wallahu tabaraka wa taala nas'aluhu an yahdina wa iyyakum fima yuhibbu wa yardahu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Nas'al Allah tabaraka wa taala an yanfa'ana bima 'allamana wa an yarzuqana fahaman. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Barakallahu fikum.